Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake sahihi anasema, arrahimu shujna faman wasalaha wasaltu waman qata'aha qata'tu. Rahim kwa maana undugu wa nasaba, yeyote miongoni mwenu atakayeunganisha basi na mimi nitamuunga, na yeyote atakayeukata na mimi nitamkata. Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaonyesha uzito wa undugu wa nasaba. Na ukiangalia mafundisho mengi yaliyopo katika Qur'an yanapozungumzia swala la kufanya mambo mema, swala la kutoa sadaka, swala la kufanya nini, inazungumzia uanze na ndugu zako wa karibu, ndugu wa nasaba, kwa sababu ni watu ambao mmeunganishwa nao katika misingi ya damu. Na hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, haingii peponi mtu mwenye kukata undugu. La yadkhulul janna qati'ur rahim, haingii peponi mwenye kukata undugu. Mwenye kukata undugu kwa maana ipi? Kwa maana ya kwamba yeye amechukua nia katika moyo wake kwamba hataki mahusiano na ndugu yake wanasaba kwa sababu anazozijua yeye, inawezekana sababu za msingi, lakini hataki. Hiyo ndio kukata undugu. Maneno mengi ndugu mtangazaji yanazungumzwa na tunayasikia. Usinizike nisikuzike, tusijuane duniani na akhera, wewe unijui wala sikujui, hatuna uhusiano, bahati mbaya tumekuwa ndugu. Lakini maneno mengi yanazungumzwa na ndugu wanasaba, na kusema kweli vita vingi vinavyotokea baina ya ndugu wanasaba vinakuwa ni vikubwa na vya chuki kubwa zaidi kuliko hata vinavyotokea nje.
Na tukirudi labda hapo kabla ya ndugu wanasaba, mtu na mzazi wake, yanazungumzwa pia hayo. Umenishtua kidogo kwamba inapokuwa ni ndugu bado kuna makaripio makali kwa mujibu wa mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inapokuwa sasa ni mzazi, inakuwaje tena hapo Sheikh Shams?
Daraja inakuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu tunafahamu sisi daraja ya mzazi imehusiwa katika Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anasema nimewahusieni, neno zito sana, nimewahusieni kuwafanyia kheri wazazi wenu wawili, nimewahusieni. Aya nyingine inasema waqadha rabbuka, amehukumu, ameshaamua Mola wako kwamba asiabudiwe isipokuwa yeye na kuwafanyia wema wazazi wawili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa mafundisho mengi yanaonyesha thamani ya wazazi wawili na hususan mama katika jamii. Kwa hiyo inapotokea Muislam akakosa huruma kwa wazazi wake wawili, hili ni kosa kubwa zaidi kuliko kukosa huruma kwa ndugu wanasaba. Ndugu wanasaba ni daraja ambalo linaingia baada ya wazazi wawili. Sasa haya ni matatizo ambayo yapo katika jamii yetu kwamba kuna vijana ambao wamekosana na wazazi wao na amehisi kwamba labda kwa sababu amekosana na mzazi wake anamkatia, hampigii simu, hamjulii hali, na wengine mpaka wamefikia katika uadui. Haya ni makosa makubwa. Muislamu wa aina hii kusema kweli aelewe kwamba mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa na hesabu nzito.
Na kwa ndugu sasa, ni tukio gani ambalo linaweza likamfanya mtu angalau akawa na hoja kwamba huyu nilikata naye kwa sababu ya hili? Kuna tukio labda ukiangalia mifano ya kimaisha kwamba hili linawezekana labda kwa maana ya mali kiasi fulani alichukua, maneno fulani aliniambia, ambalo inaweza ikawa hoja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba hili lilisababisha mdogo wangu huyu au kaka yangu huyu nisizungumze naye. Kuna chochote chenye uzito?
Uzito unaweza ukawepo kwa maana ya kuchukuliwa kwamba hiyo ni njia mojawapo ya kumfanya yule mtu abadilike, kwa sababu moja katika njia za kumfanya mtu abadilike aone kwamba anachokifanya ni makosa ni kumkatia kwa lengo la dawa, si kumkata kwa lengo la kukata moja kwa moja.
Kwa lengo la chuki.
Inawezekana ndugu yako labda mlevi, sawa, huwezi kusema kwamba basi sababu ndugu yako basi mahusiano yakawa ni vile vile, na la, lazima kuwe kuna aina fulani ya gap baina yako wewe na yeye kuonyesha kwamba huridhiki na matendo yake anayoyafanya. Hii inaweza ikawa hivyo. Lakini tukizungumzia kwa ujumla, ndugu Abdul Karim, hali ya jamii yetu ilivyo kwa ndugu wanasaba inatokana na vitu ambavyo saa nyingine havina msingi wote.
Kuna watu wamekatiana undugu kwa sababu ya maneno tu, huyu kaleta maneno kapeleka kwa maneno, nimsikia anasema hivi, nimsikia anasema hivi, bila kupata ushahidi na uthibitisho, mtu anaamua kukata. Simpigii simu wala sitaki kusikia hoja zake, mimi na yeye basi. Kumbe aloleta maneno ni mtu mwovu. Watu wamekatiana undugu, ndugu mtangazaji, kwa sababu ndugu amesahau kumwalika ndugu yake kwenye harusi. Anaozesha binti au anaozesha kijana wake, shughuli zimekuwa nyingi, amesahau kumwambia ndugu yake, mjomba wake, nani wake, sijui kwamba kuna harusi ya kijana wetu itakuwa tarehe fulani. Amesahau kabisa, na akamwomba radhi ndugu yake na kuomba radhi, nilisahau. Yasema hujasahau, ni dharau, umedharau. Na kama anapokuwa huyu ndugu mwingine hali yake ya kiuchumi sio nzuri sana, atasema kwa sababu mimi maskini, umedharau, kwa hiyo mimi sitaki uhusiano na wewe. Anapokuwa hali yake ya kifedha ni nzuri kidogo, atasema umeniona mimi sistahiki na hivi na hivi, si hata msaada wangu sikupi. Kwa hiyo kuna vitu vingine tuna ushahidi katika jamii ambao unaonyesha watu wamekata undugu kwa sababu ambazo sio za msingi, bila kuelewa kwamba kukata undugu kunatikisha arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe sababu ambayo sio ya msingi, mwenzako amekuomba radhi, kwa nini uendeleze? Sasa ndugu zangu, huruma katika undugu wa nasaba ni muhimu, na kama tutatanguliza mbele mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuangalia yeye jinsi gani ambavyo alikuwa akiwathamini ndugu zake. Kisa kimoja katika mateka wa moja wa vita alitekwa dada mmoja anaitwa Shaima. Katekwa ni mushrika, yani sio Muislamu. Waislamu maana ametekwa ngawira, amechukuliwa. Kufika katika kambi ya Waislamu, yule Shaima akasema, mimi nataka nimuone Muhammad. Muhammad ni kaka yangu, nimenyonya naye ziwa moja. Masahaba wakashtuka. Basi wakamwambia, bwana, mpisheni njia aende. Akaenda mpaka kwenye hema la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufika pale akaambia Muhammad, ana Shaima. E Muhammad, mimi Shaima, ukhtuka birradaa, mimi ni dada yako wa kunyonya. Akamwambia, hebu nipe ushahidi unaonyesha kwamba kweli, maana ni siku nyingi. Akaambia kuna alama nayo sijui mgongoni au sehemu gani ambayo alama nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa imetokana na kuumwa, nilikuuma na kitu kama hicho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitambua ile alama na akamkumbuka Shaima. Fikiria, akasimama akamkaribisha dada yake, mateka wa vita, wala sio Muislamu, akamtandikia kilemba chake kama anavyomfanyia binti yake Fatma, akamkalisha na kisha akamwambia, ukipenda kukaa na mimi karibu sana, tukae wote hapa. Ukipenda kurudi kwa familia yako, mimi nitalipa gharama zako za wale waliokuwa wamekuteka, uende. Shaima akasema, mimi napenda nirudi nyumbani kwetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalipa gharama zake, yule Shaima akarudi kwa familia yake. Kilichomfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam amtetemekee huyu dada ni nini? Amenyonya ziwa moja, ni undugu wa nasaba huu. Leo si tu watu wamenyonya ziwa moja, ni watu wamezaliwa kwa baba mmoja mama mmoja, ndugu kabisa, wanafanana hasa, lakini wamekatiana kwa sababu ambazo sio za msingi. Huyu akimuona anakuja njia hii, huyu anapita njia nyingine, huyu akiingia hapa, huyu anatokea mlango wa pili, huyu akipiga simu, huyu hapokei, huyu akialikwa sehemu fulani mwenzake yupo haendi. Ndugu kabisa. Kwa sababu gani wamekosana? Hakuna sababu yote ya msingi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anamsamehe dada yake ambaye amemateka wa vita, anamlipia gharama, tena anamfadhilisha aishi naye, lakini anakataa. Sasa ndugu zangu, huruma katika undugu wa nasaba ni jambo la msingi, na inatupasa kusema kweli tuangalie undugu wetu ukoje, na je tunamuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika undugu.
Naam.